Tunawaweza kama tumeweza kumpiga Al Ahly, Al Merrikh kitu gani? Tunaweza tukampiga kwao na hapa tukaja tukampiga. Na kwa kweli sasa hivi tumejipanga sana na kikosi chetu kipo vizuri. Kwa hiyo na imani kwamba tukienda kule tutaenda kucheza vizuri ili tuweze kufanikiwa.
Neno la mwisho nawaambiaje mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba siku zote mimi nawaambia waendelee kuisupport timu yao, waendelee kuipenda timu yao, waendelee kuwasupport wachezaji wao wote wanapokuwa wanapata nafasi, kwa sababu timu yetu ina kikosi kipana na tuendelee tu kuisupport na tutafanya vizuri na tutafika mbali.
Asante sana.
Asante.
Mtaniaminishaje kwamba hata nafasi ya pili Yanga wataikosa?
Wanaongoza ligi. Kuongoza ligi ni sawasawa na mtu aliyotangulia sehemu ya ulevi.
Kivipi?
Anaweza akawa anakunywa sana lakini halewi, alafu akaja mtu tu taratibu anaendelea na mambo yake, mambo yanakwenda. Kwa hiyo aliokaa mbele muogope sana anayekukimbiza. Usio unakwenda tu unakimbia mbele, yeye anakimbiza upepo, sisi tunamkimbiza yeye. Tunamuona kwa muda si mrefu tunamkamata.
Sawa, mna mchezo wiki hii dhidi ya JKT Tanzania, pia mmejipangaje katika hili?
Mimi niseme kitu kimoja, management nzima ya klabu wamekaa sawa na wamesema kabisa na wanatuahidi sisi mashabiki kwamba kila mchezo fainali, na tumeona leo kwamba tumeshinda ushindi mnono wa goli 3, na mchezo unaokuja ndio mchezo ambao wale jamaa tunataka tuwafukuzie. Mimi naamini kabisa utasikia watu tunavyowapumulia.
Sawa, pia tukiachana na hilo, Simba tarehe 5 mwanzoni kabisa mwa mwezi wa tatu mtapanda ndege kwenda kuvaana na Al Malak. Nyie kama Simba mna matumaini gani katika mechi hiyo ya kimataifa?
Mimi niseme Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndio mwenye kuombwa kwamba matarajio yetu Simba si tupate pointi nje na ndani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yeye ndio mwenye kuomba, na tutakunja goti kama tunavyokunja goti, na tutanyoosha mikono yetu juu wa Tanzania wote kwa kuiombea Simba Sports Club. Tunachukua pointi 3 huko kwa Al Merrikh.
Mungu tumemkaangia mayai. Tilipi Mungu tumemkaangia mayai.
Mungu umemkangiaje mayai shehe, mbona unanitisha?
Kila kitu tunachokifanya kinatiki. Sawa mama?
Kivipi?
Kila kinachofanyika kinatiki. Sawa? Tunawaambiaje utopolo, dua zenu bado hazitufikii sisi mashehe. Sawa? Juzi tumecheza na mashehe zaidi. Lakini tumekaa tu chini pembeni na mashehe watatu tumefanya yetu. Tunaambia utopolo tulieni tuwabebe. Sisi tunaongoza ligi klabu bingwa Afrika.
Rudia hiyo.
Naongoza ligi klabu bingwa Afrika.
Afrika.
Wewe utopolo unajivunia unaongoza ligi Dar es
Rudia tena.
Rudia tena ukuelewe, dunia ikusikie.
Salaam. Naongoza ligi klabu bingwa Afrika. Sawa. Naambia vipi? Tunawabebeni tena. Tunawaingiza. Mkae mlipo tunawaingizeni. Tunakuja juu hapo.
Pointi zishaingia tayari manake mbili
Kesho kutwa. Baada ya mechi hizo mbili tunakaa juu kileleni.
Bado mechi ngapi mnakaa kileleni?
Hizo mbili ambayo ya Jumatatu na inayofuata na Mungu.
mbili
Tunakaa kileleni kwa goli kwa pointi hizo mbili. Mkae mkakula, tunawabebeni tena, tunawaingizeni tena kwa mara ya pili.
na Tanzania Prison, Tanzania Prison
Na msituangushe. Tumwabeba na Mungu. Mmeona sasa hivi wameingia wapi? Wameingia makundi. Nyinyi mngekuwepo sasa hizi mshatolewa muda mrefu.
makundi tayari.
Kina nani hao shehe?
Utopolo, utopolo, utopolo.
Utopolo, utopolo huo.
Piga kelele kwa Simba yake.
Tena neno.
Asante.
Na neno she.
Nasemaje? Nasemaje? Hata draft ina vyumba lakini havipangishwi.
Ndio.
She na neno.
Asante.
Niambie.
Bwana, unajulikana kama nani? Maana
Mimi.